Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
E bwana, kwa mara ya kwanza kabisa mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao ameamua kumpongeza mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy baada ya kuachia ngoma yake hii siku ya jana. Ngoma inaitwa Wote, ni ngoma ambayo amemweka mwanadada Feza Kessy, amevimba mle ndani. Kwa hiyo mwanamuziki Diamond Platnumz ameamua kukunjua moyo wake kuonesha upendo kwa mara ya kwanza kabisa mwaka 2023 baada ya mwanamuziki Harmonize kuachia ngoma yake hii. Diamond anasema kwamba kiukweli najivunia ninapoona kijana niliyemtoa kwenye game ya muziki wa Bongo Flava anafanya vyema kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, kwa sababu tumeona vijana wengine wanatoka kwenye lebo ama wanatoka mikononi mwa watu, lakini wanakuwa hawafanyi vyema kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Kwa hiyo Diamond Platnumz anasema kwamba ni jambo jema ambalo Harmonize amelifanya kufungua mwaka kwa hii ngoma ambayo ameifanya, ameiachia siku ya jana, na wengi meona, wadau mbalimbali na mashabiki mbalimbali wameona ngoma hii ya mwanamuziki Harmonize. Na baada tu ya mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao kumpongeza Harmonize baada ya kuachia ngoma yake hii, nimeona pale naye Baba Levo chawa huyu wa mwanamuziki Diamond Platnumz anasema kwamba kiukweli mwanamuziki Diamond Platnumz umefanya jambo jema sana kumpongeza aliyekuwa msanii wako, kijana ambaye ulimfuta matongotongo, kijana ambaye ulimtoa mavumbini hadi leo hii Harmonize anajulikana kwa sababu yako wewe Diamond Platnumz. Kwa hiyo Baba Levo huyo naye amempongeza Diamond Platnumz baada ya kumpongeza Harmonize kwa kuachia ngoma yake hii ya Wote. Na nimeona pale pia kuna comment ya Mbosso Khan, Mbosso ambaye yupo chini ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Mbosso naye anasema kwamba kiukweli Harmonize amefungua mwaka vyema baada ya kuachia ngoma yake hii ambayo inazidi kufanya vizuri kwenye platform zote za game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia mwanamuziki Diamond Platnumz anasema kwamba kiukweli kwa kasi hii ya mwanamuziki Harmonize ambayo anaionyesha, bila shaka Harmonize atakuja kuwa mwanamuziki mkubwa sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, kwa sababu Harmonize ameanza vizuri mwaka huu 2023. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya Mr Pimbi. Mr Pimbi anasema kwamba kiukweli mwanamuziki Harmonize anapaswa awe mwalimu kwa wanamuziki wengine ambao wanafanya game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, kwa sababu Harmonize alitoka mikononi mwa mwanamuziki Diamond Platnumz, lakini Harmonize bado hajadrop, hajadondoka kabisa ama kupotea kwenye game ama kwenye ramani ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Harmonize anazidi kusonga mbele na wengi mnaona kabisa harakati za mwanamuziki Harmonize. Wengi walisema kwamba Harmonize atapotea kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania baada ya Harmonize kuondoka ama kung'atuka kwenye mikono ya mwanamuziki Diamond Platnumz, lakini Harmonize tangia aondoke kwenye mikono ya Diamond Platnumz, tunaona Harmonize bado anazidi kupamba moto. Harmonize bado anazidi kupambana vyema tangu aondoke mikononi mwa mwanamuziki Diamond Platnumz Simba baba lao. Lakini nimeona pia pale kuna comment ya mwanamuziki Whozu. Whozu anasema kwamba kiukweli mwanamuziki Harmonize anafanya vizuri, anapaswa kuwa kioo kwa wanamuziki wengine, yani wanamuziki wengine wajifunze kwa Harmonize. Hiyo ilikuwa ni comment ya mwanamuziki Whozu, anasema kwamba Harmonize anatakiwa awe kioo kwa wanamuziki wengine ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya Rayvanny Vanny Boy Chui anasema kwamba kiukweli mwanamuziki Diamond Platnumz alimsaidia vyema Harmonize na ndio maana leo hii Harmonize anazidi kufanya vizuri kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Hiyo ilikuwa ni comment ya mwanamuziki Rayvanny Vanny Boy Chui baada ya mwanamuziki Diamond Platnumz kumpongeza Harmonize kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania baada tu ya Harmonize kuachia ngoma yake hii ambayo bado inafanya vizuri kwenye platform. Wengi mnazidi kuona ngoma ya Harmonize, ngoma inazidi kufanya vizuri kweli kweli na mwanadada Feza Kessy amevimba mle ndani. Nimeona pale pia kuna comment ya mwanadada Zuchu.
Mwanadada Zuchu ambaye yupo chini ya mwanamuziki Diamond Platnumz anasema kwamba kiukweli Diamond Platnumz ana upendo na mwanamuziki Harmonize kwa sababu Diamond Platnumz angekuwa anamchukia Harmonize, Diamond Platnumz asingefungua moyo wake na kumpongeza Harmonize baada ya kuachia ngoma yake hii ya Wote. Ngoma hii bwana ni ngoma ambayo mashabiki na wadau mbalimbali wanazidi kumpongeza Harmonize kwenye hii ngoma, na mmeona kabisa unyama wa Harmonize, lakini pia unyama wa mwanadada Feza Kessy. Nimeona kuna comment ya DC Mwijaku. Mwijaku anasema kwamba kiukweli mwanamuziki Harmonize akaja kuwa mwanamuziki namba moja kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Huyo ni Mwijaku anasema kwamba Harmonize kunakoelekea huenda akaja kuwa mwanamuziki namba moja kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya Mama Dangote, mama mzazi wa mwanamuziki Diamond Platnumz, anasema kwamba kiukweli mwanamuziki Diamond Platnumz bado una upendo mwingi sana na msanii wako. Wengi mnafahamu kabisa kwamba Harmonize ni uzao wa kwanza wa WCB. Harmonize ni uzao wa kwanza wa lebo ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Na ukiangalia kwa sasa inasemekana kwamba Diamond Platnumz anamhofia Harmonize kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania kwa sababu kwa sasa mashabiki na wadau mbalimbali wamekuwa wakimlinganisha Harmonize na Diamond Platnumz. Yani akitoka Diamond Platnumz namba mbili yake, namba mbili ni Harmonize. Kwa hiyo Diamond Platnumz ni namba moja kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Harmonize ni namba mbili kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Nimeona pale kuna comment ya Juma Lokole. Juma Lokole anasema kwamba kiukweli mwanamuziki Diamond Platnumz itapendeza kama watakutana uso kwa uso, Diamond Platnumz na Harmonize wakutane kabisa, wazungumze, lakini pia wamalize utata wao, kwa sababu tangu Harmonize aondoke mikononi mwa Diamond Platnumz hatujawahi kuona Diamond Platnumz na Harmonize wakikaa pamoja. Kwa hiyo itapendeza kweli kweli kama Diamond Platnumz ameamua kumpongeza Harmonize kwenye hii ngoma, basi Diamond Platnumz afanye uamuzi wa kumtafuta Harmonize, wakae chini wazungumze machache kidogo, kwa sababu ni miaka mingi sana tangu Harmonize na Diamond Platnumz wakutane face to face. Kwa hiyo itapendeza mwaka huu kama Diamond Platnumz na Harmonize watakaa pamoja ili wamalize tofauti zao. Lakini pia nimeona kuna comment pale ya shabiki anaitwa Bakari kutoka Mwanza, anasema kwamba kiukweli mwanamuziki Harmonize aondoe bifu, Harmonize aache kumvimbia Diamond Platnumz kwa sababu Harmonize ni uzao wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo Harmonize ajishushe kwa Diamond Platnumz ili wamalize utata wao, kwa sababu Diamond Platnumz anaonekana kabisa hamchukii Harmonize, ndio maana Diamond Platnumz anampongeza Harmonize. Lakini pia mtazamaji, una lipi la kuzungumza baada ya mwanamuziki Diamond Platnumz maarufu kama Simba Baba Lao kumpongeza Harmonize kwenye hii ngoma ya Wote ambayo ilitoka siku ya jana? Na wengi mmeona ngoma ya Harmonize, wengi mmeona unyama wa mwanadada Feza Kessy kwenye hii ngoma ya mwanamuziki Harmonize. Ngoma inaitwa Wote, ni ngoma ambayo na ngoma inazidi kufanya vizuri kwenye platform zote ambazo zinadili na muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya mwanadada Fatuma kutoka Singida anasema kwamba kiukweli mwanamuziki Diamond Platnumz umefanya jambo jema sana kumpongeza Harmonize, kumpongeza kijana wako baada ya kuachia hii ngoma ambayo inazidi kufanya vizuri kweli kweli kwenye platform zote ambazo zinadili na mambo ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Diamond Platnumz hana ugomvi na mwanamuziki Harmonize, ndio maana Diamond Platnumz ameamua kumpongeza Harmonize kwenye ngoma hii ya Wote ambayo ilitoka siku ya jana. Na pia nimeona pale kuna comment ya mwanadada Aunty Ezekieli.
Aunty Ezekieli anasema kwamba kiukweli Harmonize ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri kweli kweli kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, na waomba wasanii wote ambao mnafanya muziki mjifunze kwa mwanamuziki Harmonize, kwa sababu Harmonize kwa sasa hivi ni mwanamuziki ambaye anafanya vyema kweli kweli, na Harmonize sasa hivi amekuwa ni mwanamuziki ambaye anahofiwa na wanamuziki wengine ambao wanafanya game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.